Mwanetu Jembe Ulaya pasi milioni nakwaje?
Bwana fresh kaka, fresh kabisa, fresh.
Shwari.
Shwari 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 kaka, shwari.
Simba sio kuku, Simba nyatiwi. Leo kanyatiwa na watu wamemtia kwenye banda wameondoka naye. Hao wale walikuwa makumbusho.
Hamna. Unajua Simba ni bonge la timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwa timu yoyote inapocheza na Simba wakipata matokeo kama yale pale huwa wanafurahi sana, lakini wana Simba wenzangu mimi nachowaambia wasiwe na wasiwasi, kwa sababu hii ndio timu yetu na wachezaji hao ni wachezaji wetu na viongozi ndio viongozi wetu. Tusitafute mchawi, tugange ajayo kakaangu.
Moja kauli ya Simba kwa Mkapa toki mtu uwanja wa machinjioni, lakini leo kwa Mkapa watu wametoka na wamegaragaza hat-trick kwa maana ya goli 3. Slogan ile sasa hivi haina nguvu tena, si ndio?
Hamna, slogan ile bado ina nguvu. Kwa sababu gani? Unajua mtu unaambiwa kwa Mkapa atoki mtu, kwa sababu sisi tushacheza sana mechi zetu hapa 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 kwa Mkapa na tukapata matokeo sio vile vile na timu zingine. Hata watani wetu washaye kutufunga kama mara mbili na baadhi ya timu zingine washaye kutufunga. Unapoambiwa kwa Mkapa atoki mtu, yani ni kutokana na wachezaji wetu wenyewe, siku kiakuta wameamka vizuri basi huwa tunapata matokeo. Lakini leo wachezaji wangu leo hawakuwa vizuri kivile, yani ndio maana wenzetu na bahati nayo wamekuwa yao, basi tumepata matokeo sio kaka.
Tunarudi kwenye shirikisho, tumetoka kula biriani limetushinda, sasa tunarudi kwenye makande huko kwenye shirikisho, sema waliposhindwa Azam na Biashara, lakini haikuwa plan kucheza nusu finali ya Champions League. Nyinyi kama shabiki wa Simba imekumeni kiasi gani kuona plani zenu zimeishia njiani?
Hamna tatizo, kwa sababu ukitoka kwenye biliani ukiamiwa kwenye pilau so mbaya, yote ni yote, lakini kwa vile unawakilisha tena taifa na bado unajulikana kimataifa vile vile, kama kawaida bado unaendelea kupanda ndege upande matembele. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Kwa wachezaji wangu, nachoomba wachezaji wangu, haya matokeo tuliowapata leo wasije wakajisikia kinyonge kivile. Ni hali ya mchezo jinsi ilivyo. Zinafungwaga timu kubwa kubwa kama Bayern, hata Madrid, hata Manchester United huwa zinapata matokeo kama haya. Wao watulie, wajipange, wasitafute mchawi wala nini. Si unajua mpira leo bahati haikuwa yetu, wamejitahidi, wamepambana kwa kadiri ya uwezo wao. Ndio hivyo, tusiwe na wasiwasi wote, tunaingia kwenye shirikisho, wakaze buti zaidi tu.
Mnaingia kwenye shirikisho mkaze buti zaidi.
Yes.
Tukisema Haji Manara ameondoka na mafanikio yake, tuko sahihi?
Hamna lolote, yule alikuwa anacheza namba ngapi kakaangu? Mpira sio mdomo. Yeye alikuwa anaongea, alikuwa anacheza namba ngapi? Alikuwa anacheza namba aina yote. Kama kufunga pale alikuwa anafunga goli gani? Yeye alikuwa maneno tu mengi na nini kama kuleta burudani katika timu yetu. Kwa hiyo kule kenda kaongea, wamefika wapi naye kama yeye ndo alikuwa analeta matokeo. Na wale nasa ngawapa vile vile matokeo, lakini sasa raundi ya kwanza tu chali.
Back to back mara 10 bado ipo?
Kama kawaida kwenye ligi hapa hii. Kwenye ligi hapa si hakuna kutuzuia. Wachezaji wangu mimi nawaamini, timu yangu mimi naiamini. Kwenye ligi hapa hii, kwa timu niliokuwa nayo mimi hapa hii, tutapata matokeo tu mazuri. Kwa wana Simba wote watapata burudani, wasio na wasiwasi na yote. Najua wengi sana matokeo yameuma, lakini ndio hali ya mchezo. Mpira ndivyo ulivyo, unapoingia kwenye mashindano kama haya makubwa, matokeo kama hayo lazima ulizike nayo. Na timu kama Mazembe umeona yaliyotokea ndo kama Simba Sports.
Moja kitu ambacho unachokipenda pasi milioni ni kuona timu yako ikicheza pasi nyingi sana. Leo hata pasi 3 hatukuziona katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona kama ile pira biriani linapotea vile.
Amna, leo alipiga kipindi cha kwanza, leo pasi hazikuwa nyingi kivile, zilikuwa pasi kama 850,000.
Safari yetu sasa kwenye ligi tunarejea na mnaenda kucheza dhidi na Polisi Tanzania, timu ambayo ina alama 6 michezo miwili. Ni mechi ngumu kwenu na mmetoka kupoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Naamini mnaweza kwenda kufanya jambo lolote katika ligi kuu.
Wachezaji wangu mimi nawaamini uchezaji wao, washajua sisi wale tumetolewa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wao kama wao sasa hivi washahamia kwenye ligi kuu, ligi hapa, na wanajua wachezaji wote, sio wanajua na wachezaji wao. Kwa hiyo lazima kwa kufariji sisi ambao tumepata matokeo kama haya Simba Sports, na imani Polisi ajiandae, anaweza hata kala goli 5 au 6 kakaangu.
Asante bwana.
Pamoja pamoja.